Naam, na hii ni Sam media Online TV. Hatimaye malengo ya kocha Nasri Nabi hatimaye yametimia, ndoto zake hatimaye zimetimia, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa nguvu katika uwanja wa Chamazi, mchezo ambao umeweza kuchezeka hapo saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Chamazi kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, ambapo tunaona mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini hatimaye kocha Nasri Nabi ameweza kuinuka na ushindi wa nguvu kabisa baada ya kuwabamiza Kagera Sugar, kwa sababu huyu kocha Nasri Nabi kaloho kalikuwa juu juu, na hii ni baada ya Simba Sport Club kucheza mpira wa nguvu tena wa spidi, maana Simba Sport Club wanakuja juu sana, na hii ni baada ya Simba Sport Club kumwazibu EF nyumbani kwao kabisa huko mkoani Mbeya, ambapo Simba aliweza kushinda goli 2-0. Hatimaye Simba akatoka katika pointi zake ya 57 na kuwa na pointi 60, akawa amebakiza pointi 5 ili aweze kuwakuta wananchi. Hatimaye kocha Nasri Nabi kaloho kalikuwa juu juu, na ndio maana leo akaamua kuja na kikosi hiki dhidi ya Kagera Sugar ili aweze kupata alama tatu mapema kabisa. Kaloho kake kalikuwa juu juu, lakini hatimaye kikosi chake alichokuja nacho leo dhidi ya Kagera Sugar kimeweza kumzalia matunda ya nguvu, magoli mengi kama mvua na alama tatu za kibabe ambazo wameweza kuziacha Kagera Sugar. Ushindi mkubwa kabisa na mnono ambao Young African leo wameweza kupata kwa hapo katika uwanja wa Chamazi. Young African wameweza kuibuka na ushindi wa nguvu. Nami nikusii tu kabla sijakujuza chochote kuhusiana na habari kubwa leo, kabla sijakufahamisha, nikusii tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam media Online TV, nikusii uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote, maana ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Sasa nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku leo ni kuhusiana ushindi mkubwa kabisa ambao ameweza kupata Young African katika uwanja wa Chamazi. Tumeweza kuona mchezo huu kabisa wa ligi kuu ya soka la Tanzania, ambapo tunaona leo amekutana Young African pamoja na Kagera Sugar katika uwanja wa Chamazi. Mechi ilikuwa ni ngumu kabisa ambayo imeweza kuanza saa 1 kamili jioni. Mechi ilikuwa ni ngumu kabisa katika pande zote mbili, lakini mechi hii pia ilikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa upande wa klabu ya Young African, kwa sababu kocha Nasri Nabi alikuwa anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo, na ndio maana akaja na kikosi kikubwa kweli kweli ili aweze kupata alama tatu mapema. Maana iwapo kama leo Young African angeweza kupoteza mechi ya leo, basi alikuwa na wakati mgumu na alikuwa anaelekea kwenda kuweza kukosa kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. Na hii ni baada ya Simba Sport Club, maana wanakuja moto sana, ukizubaa tu wanaweza kalichukua kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. Hatimaye tukaona mechi ikaanza katika saa 1 kabisa kamili hapo mechi ikawa imeanza kati ya Young African pamoja dhidi ya Kagera Sugar, ambapo mechi ilikuwa ni ngumu kabisa katika pande zote mbili, lakini tukaona mechi ikaendelea kuwa ngumu ngumu kweli kweli, ambapo tulikuwa tukimwona Fiston Kalala Mayele alikuwa akikamata mpira, lakini alikuwa akichezewa foul sana pamoja na wachezaji hawa wa Kagera Sugar. Lakini ndipo tukaona katika dakika 41 ambapo Fiston Kalala Mayele alikamata mpira akataka kuzitikisa nyavu, yanaweza kufunga, na ndipo akachezewa foul na mchezaji mmoja wa Kagera Sugar, lakini hapo refa na ndipo akaamua akasema lazima hapa ichezeke penalty. Amechezewa foul Fiston Mayele katika eneo la boksi, hatimaye Young African wakapewa penalty, ambapo penalty hii alienda dakika 41 kabisa Young African akapewa penalty, ambapo penalty hii alienda kucheza mzee wa kufungua Azizi Ki, mzee wa mishuti ya moto. Azizi Ki akaenda kucheza penalty hii katika dakika 41 hiyo, ambapo dakika 42 Azizi Ki aliweza kuzitikisa nyavu katika ile penalti yake, akawa amempoteza golikipa wa Kagera Sugar. Hatimaye Azizi Ki akawa amefunga goli la kwanza katika upande wa Young African, na akawa amenyanyua mashabiki wa Young African wakafurahia ushindi huo ambao Azizi Ki alifunga goli kabisa katika dakika 42, goli ambalo sababu ilikuwa ni kuchezewa foul huyu Fiston Kalala Mayele, ambapo hili goli mpira huu alienda kucheza Azizi Ki. Hatimaye Azizi Ki akawa ameshinda goli kabisa la kwanza kwa upande wa klabu ya Young African katika dakika 42, akawa ameshinda goli moja kabisa. Na hatimaye mchezo na ndipo ukaendelea kuwa mtata kwelikweli katika pande zote mbili, katika upande wa Kagera Sugar pamoja na Young African, wote wakazidi kukaziana kabisa, nani mbabe, wakazidi kunyemenya kuzuiana, yani wanazuiana kweli kweli, nani apite na nani asipite, wote wanahitaji alama tatu za kibabe. Lakini pia tukaona mpira ambao ulimfikia tena Azizi Ki katika dakika 45, aliukamata ule Mpira pasipo hata kuutuliza, akaurudisha ulipotoka kwa nguvu, kwa spidi, ambapo aliachia bonge la shuti. Shuti hilo lililompoteza golikipa wa Kagera Sugar, hatimaye likawa limeingia katika nyavu. Azizi Ki akawa amefunga goli la pili tena katika dakika 45. E bwana, leo lilikuwa ni zali kubwa sana kwa upande wa Azizi Ki, mzee wa mishuti, akawa amefunga goli la pili kabisa katika dakika 42, yani dakika 45 akumlazi, yani dakika 42 alifunga goli, hatimaye tena dakika 45 Azizi Ki tena akawa amefunga goli, yani dakika zilifuatana akawa amefunga magoli mawili Azizi Ki, mzee wa mishuti, akazidi kuwapa furaha kubwa sana mashabiki wa Young African. Lakini tukawa tumeona kipindi cha kwanza kikawa kimeisha, wakaenda kupumzika, lakini baada ya mapumziko pia walivyorejea uwanjani, hatimaye tena wakazidi Young African kupeleka moto wa nguvu, wakazidi kucheza. Tulimwona mwamba mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele alikosa magoli mengi, lakini pia alichezewa faulu sana na wachezaji wa Kagera Sugar. Tukaona katika dakika 49 Fiston Kalala Mayele alikamata mpira na hatimaye akakimbia kwa sababu ana spidi kweli kweli, akawacha wapinzani nyuma, lakini alipokaribia katika goli tukamwona mchezaji mmoja wa Kagera Sugar akamchezea faulu, lakini faulu zake zote zikadunda. Huyu Fiston Kalala Mayele kaendelea kwenda mbele, hatimaye akamwangalia vizuri golikipa wa Kagera Sugar, hatimaye akawa amempoteza na akamfunga goli katika dakika 49. Fiston Kalala Mayele akawa ameshinda goli katika kipindi cha pili dakika 49, akawa ametetema kabisa, maana mashabiki walikuwa wamemisi sana kutetema, hatimaye akawa ametetema kabisa katika dakika hiyo ya 49. Fiston Kalala Mayele akawa ameshinda goli la tatu katika upande wa klabu ya Young African. Young African wakawa jumla na magoli matatu dakika 49, jumla wakawa na magoli matatu Young African. Lakini mechi ikaendelea kuwa ngumu kweli kweli kwa upande wa Kagera Sugar, lakini kwa upande wa Young African bado mambo akazidi kuwa mazuri, yani kamseleleko ikawa ni furaha kweli kweli. Lakini kocha Nasri Nabi alifanya sabu, alifanya badiliko, hatimaye akamwingiza pia Bernard Morrison katika kipindi cha pili hicho. Tukamwona Bernard Morrison, kipenzi cha mashabiki wa Young African, muda mrefu hajaonekana uwanjani, lakini leo pia kama ameonekana. Tukaona tena Bernard Morrison akawa anacheza mpira kweli kweli, Young African akazidi kuwapelekea moto kweli kweli hawa Kagera Sugar. Lakini dakika kama ya 84 hivi tukamwona Bernard Morrison ambapo alikamata mpira, hatimaye akamchekecha mchezaji wa Kagera Sugar, hatimaye akamchungulia Bernard Morrison golikipa wa Kagera Sugar, hatimaye akampelekea moto, goli zito, goli la moto kweli kweli ambalo golikipa alishindwa kulidaka golikipa wa Kagera Sugar, hatimaye likawa limeingia katika nyavu. Bernard Morrison akawa ameshinda goli tena leo la kibabe kabisa, akawa ameongeza magoli kwa upande wa Young African, wakawa na magoli jumla 4 katika dakika kama ya 84 hivi. Akawa Bernard Morrison akawa ameshinda goli, Young African akawa na jumla na magoli, wakawa na jumla ya magoli 4 kabisa katika dakika 84 hiyo. Lakini alivyo mtanange ukaendelea kweli kweli, mechi kazidi kuwa ngumu kwa upande wa Kagera Sugar. Young African kwa ikawa ni kamseleko kweli kweli, kwa sababu mchezo walikuwa wameutawala kabisa asilimia 95. Young alikuwa ameutawala mchezo kweli kweli, wakawa wameutawala mchezo, hatimaye mechi ikaendelea. Tukaona pia tena katika dakika 89 ambapo tunaona Clement Mzize alikuwa akipata nafasi, lakini wapinzani akawa anamzuia. Hatimaye Clement Mzize alikamata mpira akatamani kuzitikisa nyavu, akatamani kufunga goli, lakini mchezaji tena wa Kagera Sugar akawa amemchezea faulo huyu Clement Mzize. Hatimaye Clement Mzize akawa ameanguka, lakini hatimaye refa akawa ameamua kwamba hii ni penalty, umemchezea faulo Clement Mzize. Hatimaye faulo ile pale tukaona ikawa ni penalty, ambapo penalty hii alienda kuicheza tena yule yule mwamba ameshuti ya moto Azizi Ki, mzee wa kufungua, akaenda kucheza ile penalty ambayo hii ilisababishwa Clement Mzize alichezewa faulo katika eneo la boksi. Hatimaye mwamuzi akaamuru hii iwe penalty, ambapo alienda kuicheza hii penalty Azizi Ki katika dakika 90. Azizi Ki akawa amefunga goli lingine la kibabe kabisa. Azizi Ki akawa amefunga goli la kibabe katika dakika 90. Azizi Ki leo akawa na jumla ya magoli matatu ambayo ameweza kuyafunga leo. Azizi Ki mwamba akawa amefunga magoli matatu. Lakini Fiston Kalala Mayele yeye akawa amefunga goli moja, lakini pia Bernard Morrison akawa amefunga goli moja. Hatimaye ushindi ukawa umeenda kwa upande wa Young African. Young African leo wameweza kushinda jumla ya magoli 5, lakini Kagera Sugar wao wakawa wametoka 0. Leo wananchi wamepata alama tatu za kibabe na magoli mengi kama mvua, magoli 5 katika uwanja wa Chamazi. Mpaka sasa Young African wao wanakaa kileleni kabisa pale juu wakiwa na alama zao 68 kabisa. Kwa hiyo Simba Sport Club asahau kupata ukombe, asahau kulipata hili kombe. Simba Sport Club asahau kupata kombe kwa sababu wananchi bado wanazidi kuwa na moto. Kwa hiyo wananchi wapo kileleni wakiwa na pointi zao 68, lakini Simba Sport Club ipo nafasi ya pili akiwa na pointi 60, amewachwa alama 8 kabisa. Lakini nafasi ya tatu kuna Singida Big Star ambao wao wana pointi 51, lakini nafasi ya nne kabisa wao wapo hawa Azam Sport Club wao wakiwa na pointi zao 50. Kwa hiyo tunaona Young African ana asilimia 100 za kuweza kupata kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. E bwana, hii ni Sam Media Online TV, ni kusi tu hata ikiwa ni mpya katika chaneli hii, endelea kusubscribe kabisa na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu, ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu za kimichezo, na kuomba ufanye hivyo na kufanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.